Lakini kubwa zaidi kutupa ridhaa ya kuendelea na utekelezaji wa dira hii. Tunawashukuru sana. Vile vile niungane na Rais mstaafu kuwashukuru wafuatao. Nianze na Dr. Philip Isdor Mpango kwa kutuzindulia mchakato huu wa dira na Rais wa Zanzibar Dr. Mwinyi kwa kutuzindulia rasmi dira na kwa ufuatiliaji wenu wa karibu wa zoezi hili. Mheshimiwa Dr. Mpango ni gwiji wa mipango ya maendeleo katika nchi hii. Alishiriki kuandaa dira 2025, alishiriki kuandaa program ya Big Results Now, alikuwa katibu mtendaji wa tume ya mipango iliyovunjwa na baadaye waziri wa iliyokuwa Wizara ya Fedha na Mipango. Tunathamini sana mchango wako Mheshimiwa Makamu wa Rais katika nafasi zote ulizozifanyia kazi. Ndugu zangu, nadhani kuwa na jina la Mpango kwenye majina yake huko haikuwa coincidence. Sijui huyo aliyetoa jina la ukoo Mpango alikuwa na dhamira gani, lakini kweli tumezaliwa mtu wa mipango. Na kwa maana hiyo, kama mnakumbuka, Dr. Mpango alisema kwa anavyojisikia angeomba kupumzika, lakini nilikuwa namwambia hupumziki. Usimamizi wa dira na mipango ya maendeleo ni jukumu lake. Kwa hiyo atapumzika kiaina, lakini yuko kazini. Lakini pili, ni shukuru Waziri Mkuu Kassim Majaliwa na Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar Hemed Abdallah kwa usimamizi wao thabiti kwa kamati ya uongozi ya kitaifa ya dira hii. Tatu, Waziri wa Nchi Profesa Kitila Mkumbo, lakini pia mawaziri Mwigulu Nchemba na Saada Mkuya, wote kwa utendaji wao na michango yao katika uandaaji wa dira hii. Lakini nishukuru wizara kwa ujumla, mipango, uwekezaji na Tume ya Taifa ya Mipango wakiongozwa na Dr. Fred Msemwa, katibu mtendaji wa tume, kwa kujitolea kwao katika kuifanya kazi hii ya kizalendo. Aidha, tunamkumbuka mtangulizi wa Dr. Msemwa, marehemu Lawrence Mafuru, kwa kazi kubwa aliyoifanya katika mchakato wa maandalizi ya dira. Mungu aendelee kuilaza roho yake mahali pema peponi. Amen. Lakini nne, nawashukuru makamishna wa Tume ya Taifa ya Mipango kwa mwongozo wao makini ulioiwezesha tume kutekeleza jukumu hili kwa ufanisi mkubwa. Nawashukuru pia kwa umuhimu wa kipekee timu kuu ya kitaalamu ya Dira 2050 iliyoongozwa awali na Profesa Luciana Msambichaka na baadaye Balozi Dr. Asha Rose Migiro kama mwenyekiti wa timu na Profesa Joseph Semboja kama makamu mwenyekiti pamoja na wataalamu wote. Mmelitendea haki taifa lenu na hongereni sana kwa kazi nzuri na ya kizalendo. Kwa mnasaba wa shughuli hii, nataka kuzungumzia masuala makubwa matano yakijumuisha utajiri wa nchi yetu, mafunzo ya historia ya maendeleo ndani ya nchi yetu, nafasi ya kila mmoja wetu katika kuifanikisha dira Tanzania tuitakayo kuelekea 2050 na msisitizo kwenye kuitumikia nchi yetu kwa ufanisi zaidi. Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, Tanzania ni nchi iliyobarikiwa sana kwa utajiri wa mali asili, ardhi na jiografia au maumbile yake. Na haya tumeyasema katika majukwaa mbalimbali, lakini niseme kwamba Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliita Tanzania lulu ya pekee kabisa katika historia ya Afrika. Lakini majirani zetu wanasema Tanzania is a land of plenty. Lakini mtakubaliana nami pia kwamba nchi hii pamoja na utajiri wa rasilimali zake bado ina watu wengi maskini. Kwa hivyo, changamoto yetu kubwa kama viongozi ni kubuni na kutekeleza mipango na mikakati madhubuti ya kutumia utajiri wa nchi yetu katika kufaidisha maisha halisi ya Watanzania. Tunayo mifano mingi ya nchi zilizokuwa maskini kwa rasilimali, ila sasa watu wake wana ustawi mkubwa Kutokana na mipango na mikakati waliojiwekea. Hivyo azma yetu ni kuhakikisha tunashusha